Nyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda hamwe we mũthenya, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na
ngũiguage
we mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na
ngũiguage
Ngai wa thingu wa Iburahĩmu
Ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ.
Nĩwe
mwĩhoko thambie there, ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu.
Baba nĩwaigire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa
warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga
marakara, riganĩrwo nĩ mehia maitũ
ndũgatũnine.
Ririkana Joshua ngombo
yaku,
we Jehova nĩagiririe Baba rĩĩtwa
rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ.
Nĩ ũhoti
waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mehia
Nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ Yesu nĩ wega, nĩ wega nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega
yakwa. Ngai, Ngai ngoro-inĩ
yakwa. Nditũra
itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa.
Yesu
Nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ Njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire ngoro-inĩ yakwa.
yakwa. Nĩwe Wa Jesu
Nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire ngoro-inĩ
yakwa. Nĩwe
mwĩhoko wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa ngoro-inĩ yakwa.
Wa Jesu
Nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe.
Nzuri Bwana ametupa, tusikilize neno lake, tuone ni nini. Tulianza habari za Roho Mtakatifu na tukamuona kabla Agano Jipya, kazi ambayo alikuwa anafanya. Na sasa tutaangalia katika Agano Jipya ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja na atakuja na kusudi lake ni itakuwa gani. Na baadaye tutaona Roho Mtakatifu akitenda kazi katika kanisa. Basi leo tunaangalia kusudi lake. Na katika kuangalia kusudi lake ni sehemu mbili, kwa sababu tuna mambo 9 ambayo tunaangalia, ambayo Yesu Kristo alisema Roho Mtakatifu atakuja kufanya. Na labda ingekuwa vizuri kama, na ni jambo la busara, kama yote ambayo tutakutana nayo na watu wakitaja Roho Mtakatifu, tuangalie kama yale wanataja ama yale wanafanya yanaambatana na hayo mambo 9 ambayo Yesu Kristo alisema, ama yanaambatana na vile Roho Mtakatifu alitenda kazi katika kanisa la Agano Jipya. Kwa hivyo mambo ambayo tutaangalia kusudi lake leo, tutaangalia mambo matano. Hayo matano ni kusaidia ama kufariji. Ni neno hilo limetumika Biblia tafsiri tofauti ya Kiingereza inasema mfariji, ingine inasema msaidizi. Kuna tofauti hapo katika hilo neno. Kwa hivyo tutatumia mfariji na msaidizi, yote yanaambatana. Katika msaidizi kuna ufariji, lakini katika ufariji pia kuna usaidizi. Kwa hivyo ni mambo ni tofauti kwa njia zingine, lakini pia kuna usawa katika hilo neno. KuFundisha, atakuja KuKumbusha, atakuja KuHakikishia na pia atakuja KuOngoza. Mambo matano hayo ndio tutaangalia kama kusudi la Roho Mtakatifu kuja. Sisi wa Pentekoste mara nyingi Roho Mtakatifu ambaye tunazungumza ni wa lugha. Wakati tunasema hebu Roho Mtakatifu anene na tunaongea katika lugha, lakini zaidi ya hayo kuna ile sababu kubwa ambazo Yesu Kristo alitaja. Na hata tukisoma zaidi tunaambiwa kwamba lugha ni ishara kwa wasioamini. Ni tendo la waamini, lakini ishara kwa wasioamini. Kwa hivyo tuangalie haya mambo matano. Kwanza tunasoma Yohana 14:15 mpaka 18. KuSaidia ama kufariji. Shiko utatusomea hapo Yohana 14:15 mpaka 18.
Tusome. Mkinipenda mtazisikiza amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yesu Kristo anazungumzia WanaFunzi wake na anasema ya kwamba kama tutampenda tutashika amri zake. Ni ukweli, kama tutampenda, si kupenda kama vile nampenda Gibson ama Gibson atanipenda, lakini kumpenda kama Bwana Mungu, kama Mwokozi, kama yote ambayo tungeomba.
Tukimpenda na tumtambue hivyo, basi tutashika amri zake. Alafu anasema atakapoondoka atamuomba Baba atutumie msaidizi mwingine. Yaani tunaambiwa ni msaidizi mwingine ama ni mfariji mwingine. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, ndani yake kulikuwa na faraja, ndani yake kulikuwa na msaada, kwa sababu alipokutana na wale WanaFunzi wake, wale aliwachagua 12, aliwaambia mje mkae na mimi, alafu baadaye ni watume. Kwa hivyo alikuwa anaandaliwa, na yeye akakuwa ndiye yeye faraja yao, ndiye msaidizi wao. Lakini sasa, na tuliona wiki kama mbili zimepita, Yesu Kristo akikufa msalabani, na akikufa alisema yote yamekwisha. Akaambia Baba, Mungu Baba, Baba, katika mikono yako naiweka roho yangu. Tunaambiwa hapo akafa. Kwa hivyo hakufa katika kushindwa, alikufa katika ushindi, alikufa katika kumaliza na kukamilisha kusudi lake. Sasa tunaambiwa Roho Mtakatifu akija atakuwa msaidizi. Yeye ndiye Roho wa kweli. Ati Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Yaani ndani yake inakuwa kama vile tulisoma ndani ya mtumishi wa Mungu Yesu Kristo Masihi, ya kwamba yeye ndani yake kulikuwa ukweli. Midomo yake haikusema uongo, wala roho yake ama moyo wake haukukusudia ama kufanya maovu, dhambi yoyote. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu anaendeleza huo ukweli wa Yesu Kristo. Alafu tunaambiwa ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni, hamsikii, hata hawamjui ni nani. Ndio sisi ambao tumemjua tunaambiwa ni kwa sababu yuko ndani yetu, na Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu wakati tumempokea Yesu Kristo kama Mwokozi. Katika iko kitendo cha kukiri Yesu Kristo kama Mwokozi, basi hapo tunajijumuisha pamoja na Roho Mtakatifu, tunakuwa pamoja. Kwa hivyo sisi tunamfahamu, sisi tunamuona. Hatumuoni kwa macho, hatumsikii kwa haya masikio. Tunamuona kwa ufahamu wetu wa kiroho na kumsikia kwa masikio yetu ya kiroho. Mara kwa mara mimi huwa natembea, hata wakati sikutembea nimekaa, nasikia Roho amenizungumzia jambo fulani, na najua kweli hilo jambo linaambatana na Roho wa Mungu na Yesu Kristo. Juzi niliwaambia vile nilisikia dada mmoja ambaye ni anasema anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu ya kwamba dhambi zimezidi, hii mvua haitanyesha, haya mahindi tunaona hatutavuna. Mungu alimwambia atoe huo ujumbe, na nikashangaa, Roho wa kweli atatuadhibu sisi wadani, wewe umetenda dhambi za kufanya mvua ifungwe, unajua hapa Gibson, eh? Si dhambi tumeambiwa mzigo wa dhambi, tukitenda dhambi tunaenda tunaungama. Kwa hivyo mimi naweza nikasimama niseme sina dhambi ambayo itafanya mvua isimame. Mungu si ni Mungu mweza wa yote. Kama amekasirishwa na mimi tuseme kwa dhambi zangu, si anaweza akafunga shamba langu, eh? Aseme hilo halitanyesha, na si ana uwezo huo. Lakini Yesu Kristo alisema mvua ikinyesha inanyeshea wenye dhambi na wenye haki. Umesikia huku kwenyu washiko wa shamba lako linapata mvua kuliko jirani wako ambayo ni kafiri?
Ni mvua hiyo hiyo. Kwa hivyo nikashindwa, hao watu wametenda dhambi ni wangapi? Mbona Mungu basi asiwafungie mvua? Sisi tunalipa kwa nini? Ni Roho wa kweli. Basi hebu tuangalie ukweli na tutafute ukweli katika jumbe ambazo tunapokea, kwa sababu watu watatoa ujumbe waseme Mungu amemwambia, Roho akanifunulia, lakini Roho amefunua kitu ambacho kulingana na vile Yesu alisema. Nikasikia, sijui kama washiko mliona, mimi sionagi televisheni, ati kuna wakati kulikuwa na ushuhuda ama mtu alikuwa anaeleza vile kanisa fulani mchungaji alikuja na kondoo na akakuja na kuku na akachinja, eh? Na hiyo damu akaambiwa sasa atawapaka hiyo damu. Mlisikia kisa kama hicho? Uliza wa nani wa Mbugua ni ali atakueleza vizuri. Nikauliza, hiyo ni roho gani ilimwambia afanye hivyo? Ati roho amemwambia akachinja kondoo na akachinja jogoo, alafu watu hiyo damu ikawekwa pamoja na watu wakaanza kupakwa hiyo damu.
Kumaanisha nini? Kumaanisha
Sikumaanisha wokovu, sijui. Ndio nasema Roho wa kweli atasema kuwa ukweli ambao Yesu Kristo alisema, si kinyume. Kwa hivyo tufunzo ni gani? Katika Roho Mtakatifu tu hakikisho la msaidizi wa milele, ya kwamba hata wakati najiona niko peke yangu, nimesongwa na mambo, kama vile tulisoma katika sehemu ya kujifunza Biblia, Paulo amesongwa na mambo, lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja naye na anafanya mambo, unasema kweli huyu ni Roho Mtakatifu, Ya kwamba mahali watu wanapanga njama, kuna mtu anasikiliza, Ni mnafikiri alikuwa mpwa wa Mtume Paulo, kwa sababu Mtume Paulo anasema alikuwa mtoto wa dada yake, alikuwa mjomba wake. Akaenda akamwambia njoo. Akaita askari akamwambia, hebu chukua huyu kwa mkubwa. Na akapelekwa kwa mkubwa na akaeleza, na Mungu akafanya njia, Paulo akaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kila wakati ni msaidizi. Tukijikuta mahali hatuwezi kujitoa, anafanya njia na tunajikuta tumejitoa. Basi tunapokutana na hali zilizo juu ya uwezo ama ujazo wetu, hatupaswi kamwe kujihisi peke yetu. Uwezo wetu ama ujazo wetu, ujazo nina maana yake ni hii, kile naweza nikabeba. Si kila mtu kuna ule uzito anaweza akabeba. Nikishindwa uzito wangu, kuna mambo ambayo nitasema haya, mi najua nimepita, nina nguvu za kutosha, lakini ambapo sina nguvu za kutosha, nisijihisi niko peke yangu. Nikiona nimesongwa kabisa, nguvu zimekwisha, nijue siko peke yangu, niko na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndiyo ya kwanza. Ya pili ni katika hiyo Yohana 14:25 na 26.
25.
Na 26.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ati kuna mambo ambayo tunaambiwa alipokuwa nayo aliwaambia mambo mengi. Na si kweli tulisoma mambo mengi aliyowaambia, mifano mingi ambayo aliwatolea.
Na hata tahadhari fulani ambapo aliwapa ya kwamba mjihadhari na hii na hii, si ndio? Sasa katika hayo tunaambiwa ya kwamba aliwaambia mambo mengi, lakini huyu Roho Mtakatifu atakapokuja, ambaye Baba atamtuma katika jina la Yesu. Mnaona? Baba anamtuma katika jina la Yesu. Na wakati mwingi na mara kadhaa tumeongea habari za jina, si ndio? Umuhimu wa jina. Tunapotumia jina la Mungu, eh? Na pia tunapotumia jina la mtu ama jina ambalo mtu anakuwa nalo. Na tukasema jina ni nzuri tu kama mtu mwenyewe, si ndio? Sasa hapa nikija niwaambie, Jumapili ijayo tukikutana huko Rwanganga, nyinyi watu wa Sabasaba, kila mtu ataenda nyumbani na 10,000 10,000 10,000, si ndio? Zili mzuri nikiwaambia hivyo ndugu Adani. Alafu ifike na muone baadaye hizo habari siongei, tunaongea tu mambo ya kawaida, eh? Labda Gibson aniulize, hey pastor, si ulituambia tutaenda nyumbani? Kwa sababu si anajua mimi naongea ukweli. Kwa hivyo si atakuwa hata amefanya budget na anajua ni nini. Hata ameambia mtu, wewe ningoje nikitoka Rwanganga tutaongea. Alafu mimi namwambia nilisema. Mambo hayakuwa sawa. Nikikwambia hivyo, nikisema hivyo siku nyingine simtajua huyu mtu. Naongea mambo tu ovyo. Sasa tunajua wanadamu wako hivyo. Lakini yeye atakuja kwa hivyo atakayosema ni mambo ambayo yanaambatana na vile Yesu alisema, vile Yesu alifundisha, vile Yesu aliishi, vile Yesu alifanya na alitenda kazi yake. Kwa hivyo tukitenda kazi kinyume cha Yesu, tusiwaambie watu ati ni Roho amesema. Mzee mmoja rafiki yangu akaniambia kuna kanisa fulani liko tu hii area mahali fulani, si mbali. Ati mchungaji akasema kuanzia leo natoa. Si mchungaji akiongea vile anafundisha watu inapaswa kuwa sawasawa na Roho Mtakatifu amesema. Kuanzia leo sitaki kuona mtu anatoa chini ya shilingi 100. Kama uko na shilingi chini ya 100 usitoe. Yesu Kristo alisema nini kutoa? Tutoe kwa moyo, si ndio? Tutoe kwa moyo mkunjufu kama tunapenda. Na maandiko yanasema pia haombi tutoe kile hajatupa. Sasa wakaambiwa wasitoe chini ya shilingi 100. Nikasikia habari ya kwamba kuna mwingine alipoangalia kile watu wametoa, alichukua hizo pesa zote akawamwagia, akawaambia hii si pesa mnatoa, hii mashilingi mashilingi. Na ni mhubiri anaongea katika roho. Si anapaswa nikiongea naongea katika roho. Ndio hapa sasa tunaambiwa atakuja kutufundisha, atakuja kutukumbusha, kwa sababu wakati mwingine tunasahau. Kwa hivyo mambo yote ambayo Yesu amesema, Roho Mtakatifu anakuja kutufundisha. Si wakati mwingine unasoma maneno ya Yesu unashindwa alikuwa na maana gani? Eh? Unamtafuta ndugu unamwambia, na hapa Yesu maana yake ni nini? Unamtafuta mchungaji, si ndio? Naye mchungaji anakueleza hapa Yesu alisema kama jicho lako linafanya utende dhambi ufanye nini? Utoe. Kama ni mkono ufanye, mguu unafanya uende kule upaswi kufaa kunywa, ufanye nini? Ukate mguu. Sasa unaenda hivi na mkongojo, eh? Lakini itakufanya usiende tena huko.
Si bado hata watu ambao hawana mguu wanaenda kule hawapasi kwenda. Sasa hapo tutazungumza na nitakueleza maana ya kukata kung'oa jicho, kukata mkono, kukata mguu. Kwa sababu huu mkono kweli unaweza ukatenda dhambi? Mkono? Hapana. Ni mimi mwenyewe katika moyo wangu, katika akili zangu natenda dhambi. Kwa hivyo kukata mkono tuelewe ni nini. Kwa hivyo atakuja kutufundisha na kutukumbusha. Na mimi nimejikuta wakati mwingine ninasoma Biblia ama hata nasikiliza mhubiri na hata nakuta nikijifundisha kitu tofauti. Kwa sababu labda ni Gibson, ni mfano tunatoa Gibson, sisemi wewe. Asimame hapa aseme na basi Yesu akasema hivi hivi hivi, na nasikia hapana, amekosea. Na Yesu Roho ananionyesha ni nini, kwa sababu kile ambacho ninaeleza ama ninaelezwa lazima kiambatane na neno la Mungu. Kwa hivyo nafundishwa na Roho na pia nakumbushwa. We kumbuka. Kama wakati niliposikia watu wameambiwa wasitoe chini ya 100, 100, kama una chini ya 100 hiyo kaa nayo usilete. Mwingine akasema mashilingi hataki kuona kwa kanisa yote, akamwaga. Nakumbushwa na Roho ya kwamba kuna mama mmoja alikuwa mjane, akatoa senti 2. Na Yesu akasema huyu ametoa zaidi ya wale wengi wametoa. Na siku hiyo pesa zilikuwa hakuna noti, yalikuwa mashilingi. Kwa hivyo mtu kama Wadana amebarikiwa anakuja na kagunia kake kazuri, si ndio? Anawekelea pale kwa meza ile mali inaekelea. Mwingine anakuja na kake kagunia. Hivyo. Si unaona tutugunia kwa benki tunabeba masarufi. Kama hiyo sasa walikuwa wanabeba hizo. Mama yake akakuja akaekelea senti zake 2. Na Yesu Kristo anaangalia akasema huyu ametoa zaidi. Kwa hivyo ni mtu anajihoji mwenyewe na anaamua kile atatoa kulingana na uwezo wake, akijua ya kwamba Mungu anaona moyo wangu. Wakati nimekuja hapa nimetoa 100, labda ningetoa 500. Labda nimetoa 5,000, lakini Yesu anajua ningetoa 20,000. Sababu amenibariki. Lakini 20,000 zangu nataka zikae wapi? Kwa benki. Kwa sababu ya kesho. Hapana. Kwa hivyo tutafundishwa kama tutajitoa kufundishwa. Tutakumbushwa kama tutakubali kukumbushwa. Katika mambo haya yote ya Roho Mtakatifu ni hiari yetu, kwa sababu Mungu anafanya kazi na hiari yetu. Mungu aje anakuambia we Wagdan, saa 12 unasikia unagonga gongo, we umelala sana, amka, leo ni siku. Hapana. Na ndio sababu utakuta Wadan saa 3 alikuwa hapa na dakika 10. Leo nilimshinda, nilifika saa 3. Lakini si Mungu alimwamsha akamwambia enda, Akamtoa kwa kitanda akamtupa chini. Utaenda ama upende usipende? Hapana. Si anaweza kafanya hivyo akitaka. Akwambia utaenda na ujikute hapa, lakini hataki hivyo. Ni wewe uamke, ni wewe ujipange, uje kwa hiari. Hiyo ndio tunafundishwa. Atakuja kutufundisha na kutukumbusha. Na mimi nimeona wakati mmoja kuna tatizo alafu nakumbuka. Ezekieli. Si unakumbuka akiwa katika bonde la mifupa? Nakumbuka. Akaulizwa, hii mifupa inaweza ikaishi?
Ezekieli, kama ni mimi ningesema haiwezi. Si nimesoma shule, ni mtu nimeelimika, najua ati mtu akikufa huwezi akakuwa tena hai. Mifupa na nyama yote imeliwa na wadudu na mchanga na udongo. Inaweza ikakuwa askari, nitasema hapana, hata hakuna ubongo, si ubongo ushaliwa. Akasema we Mungu unafanya nini? Unajua. Kwa sababu ukiulizwa Mungu yuko hivyo, yeye anajua. Kwa hivyo tusiwe watu wa kusema hii haiwezekani. Kuna mahali nilikuwa na hudumu na nikakuta kila kitu kiwaambia, wanasema hiyo haiwezekani, haiwezekani. Ilibidi kanisani niwaambie hilo neno, sitaki kulisikia. Hata kitu hamjajaribu mnasema haiwezekani, haiwezekani. Basi katika Roho Mtakatifu tutafundishwa na tutakumbushwa. Tukifika kwa kitu ambacho haiwezekani, na tutakutana na mambo hayawezekani. Labda leo nimeambiwa wewe labda umuone governor wa Murang'a Dr. Kang'ata, si ndio? Nikienda huko niseme nataka kuona Kang'ata, nimwambie hiyo haiwezekani. Nikifika mahali kama hapo na najua lazima nimuone, Roho Mtakatifu ananikumbusha ya kwamba kwa Mungu Luka 1:37 hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hivyo nakuwa na huo, nimefika na najua hata huyo, hata rais wa Marekani, na ikiwa Mungu anataka tuonane tutaonana kweli. Na hiyo mambo yote wanaita, inaitwa itikadi ama nini, hii protocol zile ambazo zinafuatwa, Mungu anaweza akazifuta kweli. Kwa hivyo tunafundishwa, tunakumbushwa. Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba ukiamini chochote bila kuwa na wasiwasi wowote, uwe una mashaka, hakuna lisilowezekana. Nikijua hivyo, nikikumbushwa hivyo, naendelea. Nikiona nimeshindwa kuona Kang'ata, gavana wa Murang'a, najua hiyo si mwisho. Mungu ana mpango. Labda alitaka nifike hapo ndio aweze kujionyesha nguvu zake. Amen. Kwa hivyo funzo ni hili: Roho Mtakatifu ni mwalimu na ni mkumbusha. Nikisikia kuna kitu sikumbuki, naomba Mungu, na ilikuwa lini? Na wakati mwingine mimi hufikiri andiko fulani, Sikumbuki mahali iliko, lakini nakumbushwa vile linasema. Na siku hizi Gibson Sunaki, mtu anaitwa Google, unampa tu maneno kidogo, unakuta andiko limekuja. Lakini nakumbushwa kile ambacho nilisikia. Kwa hivyo ni muhimu hata mimi nifanye bidii kusikia, kwa sababu huwezi ukakumbushwa andiko ambalo hujawahi kukutana. Hiyo si kukumbushwa, hiyo ni kufunuliwa, si ndio? Basi kuna mwalimu na kuna mkumbusha. Basi tunaambiwa nini? Hatuwezi kujigambia maarifa kamilifu. Siwezi nikakaa hapa nikuulize, nikwambie Shiko, niulize swali lolote, hakuna swali siwezi nikajibu. Unaweza kuniuliza swali nishindwe, kwa sababu sisi tunakumbana na kusahau, tunasahau. Kuna mambo mengine hata jina nitajaribu. Nakumbuka tukiwa na Devu, wakati mwingine najaribu na kusahau kabisa mtu fulani aliitwa nani. Kama kuna bwana mmoja tulikuwa tunatafuta jina, alikuwa anaitwa Rashid sijui nani nani, lakini nikasahau. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atatukumbusha. Kwa hivyo tuwe tunajua atakuwa atufundisha na atatukumbusha. Kuna hadithi nilisikia watu wawili, ni kama marafiki hivyo ama wanajuana kiasi. Sasa bwana mmoja akamwambia, Unajua mimi ni mwerevu sana. Huyu mwingine akisema yeye, najua wewe ni mwerevu kuniliko. Unajua, hebu tufanye mashindano. Mimi nikikuuliza swali utanilipa, ukiniuliza swali nijibu unanipa 10,000. Nisipojibu nakupa 10,000. Hiyo bwana akaambia hapana. Hiyo haiendi vizuri. Kwa nini? Si unajua wewe umesoma kuniliko. Unajua mambo mengi kuniliko. Kwa hivyo tutafanya hivi. Yeah? Ukiniuliza swali nishindwe, wewe utaniuliza, utanilipa. Ukiniuliza swali nishindwe, mimi nitakulipa 10,000. Lakini wewe nikikuuliza swali ushindwe, utanilipa 50,000. Ule jamaa akaona na si anajua zaidi ya huyu. Kaambia sawa. Akasema kwa sababu unajua wewe ni mwerevu kuniliko, unaweza kuniuliza swali ngumu mpaka akili yangu nifikiri, akili yangu iharibike, si ndio? Kama hesabu kubwa nishindwe kufanya. Kwa hivyo acha mimi nifanye nini? Nianze. Akawa asema sawa. Hiyo bwana akamwambia kuna mnyama fulani akiwa hapa duniani anakuwa na miguu mitatu. Akiruka juu miguu mitano. Wakati yuko huko juu kuna mahali inafika anakuwa na mguu mmoja. Ni mnyama gani huyo? Ule bwana akafikiri, akafikiri, akasema nimeshindwa. Kamwambia fanya nini? Leta elfu yangu ngapi? 50, si ndio? Akapewa. Kamuuliza wewe, hilo swali ni ngumu. Nikuulize na mimi swali Akamuuliza swali hilo hilo. Akamwambia hata mimi sijui. Akampa shilingi ngapi? 10,000. Sasa kati yao ni nani alikuwa na maarifa kuliko mwingine? Si ni huyu mjinga? Kwa sababu ameshinda huyu katika werevu wake. Roho Mtakatifu yuko hapa kutufundisha na yuko hapa kutukumbusha. Jambo la nne, kuhakikishia ni 16, Yohana 16 4 mpaka 11. Lakini nataka usome, takwambia si yoyote. 4 mpaka 11 ni mistari mingi sana. 16 soma 8 na 9. 8 na 9 peke yake kuhusu Roho Mtakatifu.
8 na 9.
16 8 na 9.
Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi, hawaniamini mimi. Nimeishia hapo.
Na hiyo ingine endelea kidogo.
Ya 10. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
11.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa mengi ya kuwaambia.
Hapana, 11.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Ati Roho Mtakatifu atakuja kwa huu ulimwengu. Na anasema akija Akawaambia wakati atakuja hawa watakumbuka mambo ambayo aliwaambia, atawakumbusha. Akasema muda ulikuwa unaendelea kwenda ukipungua. Yesu Kristo anafika mahali ataondoka hapa ulimwenguni, na akawaambia wana huzuni ya si hata we Gibson, kama tumekuwa na urafiki nikwambie sasa mimi nahama naenda kuishi Uganda, si utakuwa na huzuni? Pastor tutarudi kumuona, sijui itakuwaje. Lakini akawaambia ni muhimu kwenu niondoke, kwa sababu nisipoondoka hata kuja. Kwa hivyo akija atafanya haya mambo mawili, atahakikishia ulimwengu kuhusu dhambi, kuhusu dhambi, kuhusu haki na kuhusu hukumu. Mambo matatu. Dhambi, akasema dhambi kwa sababu ninaenda sasa, hakuna mwingine kuambia dhambi ni nini. Yakumbuka hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu katika mambo yote. Alikuwa anasema uende lakini usitende dhambi tena, si ndio? Anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Na anasema kwa sababu ya dhambi, kwa sababu sasa mimi siko, mimi naenda. Na nikienda hawataniona tena. Ulimwengu hautaniona tena. Nikizunguka huku na huko, Kapernaumu, Yerusalemu, Bethania, huko kote ati nahubiri. Hapana. Hiyo itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu. KuHakikishia ni mtu kuona dhambi zake. Kama vile ndugu Adana anatuambia siku moja akaona hapana, haya maisha naishi hapana. Si niokoke. Na akaokoka. Na mpaka leo ameokoka. Maisha yake yakabadilika. Kuhusu haki, kuhusu dhambi, kwa sababu hapana samani. Kuhusu dhambi kwa sababu wamekosa kumwamini. Yaani tunaambiwa dhambi kubwa ni kutokosa kuamini. Dhambi ni kukosa kuamini Yesu. Kwa sababu ukiamini Yesu unaachana na dhambi, si ndio? Kwa hivyo dhambi yao si ya kwamba walikuwa waliiba, walikuwa washerati, walikuwa wagomvi, walikosa kwenda ibada, hapana. Waliiba, walisema uongo, hapana. Dhambi ni kutokumwamini Yesu. Kwa sababu mtu asipoamini Yesu tayari haezi akaepuka dhambi. Si kuna wimbo unaimbwa hivyo? Huwezi ukamkataa Yesu na ukatae nani? Shetani. Haki kwa sababu Yesu anarudi. Kwa sababu wakati wote alipokuwa duniani alikuwa anahubiri haki, haki ya Mungu. Simesikia mtu akisema haki ya Mungu? Ni haki ya Mungu hivyo nakuambia hapana. Sio haki na ni haki ya Mungu, vile Mungu angetaka mambo yatendeke. Yameondoka, hawana mtu wa kuwafundisha, kuwaongoza, kuwaelimisha, kuwasaidia kuachana na dhambi. Alafu kuhusu hukumu, kwani mtawala wa dunia hii amehukumiwa. Wote tunajua maisha hapa duniani ni ya muda, si ndio? Na swali ambalo tungejiuliza, je, nikitoka hapa naenda wapi? Nikiambiwa habari za Yesu nakataa kusikia. Si watu wanakataa? Anasema hapana, huku ndiko tuko. Hakuna mahali. Hakuna mahali tunaenda. Okay, sawa, unasema hakuna mahali unaenda. Na ukiuliza na ulitoka wapi? Gibson anasema baba na mama wangu ndio walinizaa. Sawa, nao walitoka wapi?
Eh? Babu, si ndio? Mpaka mwisho. Kuna huyu mtu wa kwanza alitoka wapi? Alitokea tu ama ilikuwa aje? Lakini kweli ni ya kwamba ambao tumeamini, baada ya maisha haya kuna mahali tunaenda, na tunaambiwa mtawala wa dunia hii tayari amefanya nini? Amehukumiwa. Na kama amehukumiwa na tuko katika hii dunia, tunapaswa basi tufanye bidii kutafutana na suluhisho, kutafutana na mafundisho ya Mungu. Utasikia mtu anasema mimi namwamini Mungu, wote sisi ni watu wa Mungu. Hakuna vile Mungu si aliniumba. Aliniumba alafu nitupe jehanamu. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Lakini tunaambiwa hukumu tayari iko, na kuna wale watahukumiwa ambao walifuata mtawala wa dunia hii, walifuata dhambi za dunia hii. Na ni kweli ukiangalia vile watu wanaiba, hao watu kweli unafikiri wanangojea dunia ingine? Eh? Si wadani tulikuwa na wewe hospitali ukaona vile iko, ukaona uchafu. Eh? Ukienda choo uchafu ya maragwa. Eh? Ukiona huduma vile watu wanahudumiwa, eh? Madharau kabisa. Eh? Watu hawajali. Eh? Na mtu ana mshahara, eh? Lakini ajali vile ananizungumzia. Kweli huyo mtu anaamini ya kwamba kuna hukumu? Si anajua ni huku tu. Akiwa Murang'a, akiwa huko kwa hospitali afanye vile anataka, akikufa stori yake imekwisha, ndio anaamini. Lakini tunaambiwa mtawala wa dunia hii amehukumiwa. Basi tunasema hivi, funzo: dhambi, haki na hukumu vinajumulisha safari fupi ya mwanadamu duniani. Si safari yetu ni fupi? Naishi miaka 100, si ndio? Miaka 120, wengine hawafiki huko, si ndio? Wengi hawafiki huko. Sasa mimi miaka yangu nikiangalia, wengi hawajafika hapo. Nyuma yangu hakuna, yangu na wazee kuniliko ni wachache. Eh? Kwa hivyo safari ya hapa ni fupi. Lakini tuangazie mambo hayo matatu: dhambi na haki. Dhambi mshahara wake ni mauti, si ndio? Haki uzima wa milele. Na kuna siku ya hukumu iko mbele yetu. Huyo mtawala tayari amehukumiwa. Roho Mtakatifu hahakikishi ili kuhukumu, bali kubadilisha. Anapotuhakikishia dhambi na tunajiona si wenye dhambi, si kutulaumu, anatulaumu Roho Mtakatifu. Anatusihi tubadilike, tufuate Mungu. Amen. Amen. Ya mwisho, Yohana 16:12 na 13, kuongoza.
16:12.
12 na 13, kuongoza, ya kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimilisha hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, atawatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikiza atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndio, ati kuongoza.
Siku moja tulikuwa tunasafiri kwa ndege, tulikuwa tunatoka visiwa vya Ushelisheli tunakuja tunarudi Kenya, na ilikuwa usiku tukitoka huko. Sasa kawaida mkiwa kwa ndege, rubani anazungumza Akatuambia sasa, na mkumbuka alikuwa anaitwa Captain Ahame. Mjambo wasafiri, asanteni kwa huwa hivyo ndio kawaida. Si kama wa matatu ukifika stage unaambiwa shuka. Akasema sasa tunasafiri katika, anaeleza juu mko fiti ngapi Anasema tuko fiti 35,000, tunaenda katika kasi hii nini nini. Alafu rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasafiri naye akasema, na hiyo jamaa kweli ni shupavu. Wewe fikiri alikuwa anaenda kama kilomita 500 kwa saa. Imagine, akasema wewe fikiri, Anaenda usiku kilomita 500 kwa saa. Je, akienda mchana si ataenda zaidi? Tukacheka. Jamaa mmoja hakuelewa ya kwamba ilikuwa kichekesho, akasema hapana, hatumii giza, hatumii macho huko juu. Na ni kweli, kwa sababu akiwa huko juu kweli atajua kule anaenda, lakini ana vyombo vya kumuongoza. Si ana ile inaitwa dira compass, na anajua akitoka hapa anapita njia hii, kutoka hapa, kutoka Ushelisheli majini kwenda Nairobi, anajua. Kwa hivyo usiku mchana hakuna wakati atasumbuliwa kwenda kasi, kwa sababu hatumii macho, ana kile kitu kinamuongoza chombo. Na ndege zimeendelea na njia ya mawasiliano, hata kabla mfikie mahali hewa imeharibika, Anakuwa tayari ana habari. Kwa hivyo utasikia mkionywa, mnaambiwa mbele yetu kuna dhoruba, Kwa hivyo mfunge mishipi, mjikaze, tutapita, na mambo kama hayo, kwa sababu watu wako chini wanamuongoza, anapata habari, anajua, na kuna njia ile ambayo ataepuka. Na ndio tunaambiwa hivyo ya kwamba Yesu Kristo ana mambo mengi angewaambia, lakini ni mazito mengine hawezi wakastahimili, hawezi wakayapokea. Tuseme ni kama washiko uliniambia nani anaenda junior secondary, huyu Lori. Tuseme akiwa hajafika huko aambiwe mambo ya high school, Si ni mazito, hawezi akaelewa. Akianza kuambua mambo atasema ai, hiyo ni mzito sana. Hivyo ndivyo anawaambia ya kwamba mambo ambayo tutakutana nayo mengine yatakuwa mazito sana, Lakini wakati ukifika, kuna yule ambaye atatuongoza. Kama hiyo rubani akiwa huko juu, Anawaambia tunaenda, tunatoka hapa tunaenda Dubai, tunatoka hapa tunaenda London. Huko juu, akiwa huko juu hatumii angalii chini, ati kuangalia sasa nimefika wapi. Kuna vyombo vinamsaidia. Sasa tunaambiwa Roho Mtakatifu, hiyo ndio kazi yake akiwa ndani yetu. Na hicho chombo kiko kwa ndege, Kinawasiliana. Hata mkifika wakati mnasafiri mkirudi Kenya na mnapita Sudan, mkifika Kenya utasikia rubani amwambia tayari tumeingia Kenya, kwa sababu kuna chombo kitamwambia sasa, ataongea nacho kimwambie sasa tuko Kenya. Kuna watu watamkaribisha wamwambie sasa umeingia Kenya, we ni nani na unaelekea wapi? Alafu atasema mimi ni naitwa Air France, natoka Nairobi, ama natoka France naelekea Johannesburg. Anaambiwa sawa, kwa sababu tayari wamepata nini?
Wakenya wamepata habari huyo atanini atapitia Kenya. Kwa hivyo ndege zingine mnaona hapa zinapita tu juu. Lakini sasa kuna mwongozo. Na ndio sababu dereva hata yeye huyo rubani ataondoka na aende kabisa. Atoke hapa. Tunakumbuka kuna wakati tulikuwa na ndege mpya zilikuwa inatoka huko Amerika kule zinaundiwa. Wakachukua rubani, nafikiri walikuwa watatu wa mama, ndio walileta hiyo ndege kutoka huko kwote. We fikiri mahali yuko Amerika juu kabisa, upande wa magharibi juu, karibu na Canada, kuja huko, na waliileta salama. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali wakipita walikuwa wanaongozwa, na hiyo ndio mwongozo ambao tumehakikishiwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu aliwaambia ulimwengu hawezi wakampokea, hawezi wakamuona, lakini nyinyi mnampokea, mnamuona kwa sababu anafanya nini? Anaishi ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tukimruhusu aishi ndani yetu, atatuongoza salama na tutafika mahali tunaenda salama. Tatizo tu ni tukikataa uongozo wake. Amen. Somo ni hili basi, nikifunga. Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, akitoa mwongozo usiokosea. Si ni Roho wa kweli? Nikikwambia ukweli, si ni ukweli? Ukiamini usiamini, ukweli utabadilika, kwa sababu Washiko hakuamini. Nimwambie Nairobi, makao makuu ya Kenya yanaitwa Nairobi, si ndio? Washiko aseme hapana, haitwi Nairobi, ni Nakuru. Hiyo itabadilisha kwa sababu amekataa. Basi hivyo ndivyo Roho Mtakatifu yuko, yeye ni Roho wa kweli. Kwa hivyo yote anasema ni sahihi, hayana makosa, haizi akakosea, ni sahihi. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Kama tu tungeweza kutafuta kwa dhati mwongozo wa Roho Mtakatifu katika kila jambo tunalofanya. Kila jambo nachukua nafasi kumwambia Roho namna gani hapa. Mimi hujaribu sana, nikiona kitu nataka, hata nikiomba naambia Mungu wewe uniongoze. Hiyo ni mawazo yangu, si nimepewa mawazo na akili, na nafikiri napanga maisha yangu. Siambii, siwezi nikaomba Roho Mtakatifu, ningetaka uniambie kile nitakula leo asubuhi. Ataniambia? Hapana. Lakini kuna mambo ambayo si mimi najua hiyo tangu zamani, hata kabla ya Roho Mtakatifu, si ndio? Nikaambiwa tunakula, nikaona vile tunakula. Nikafundishwa kupika githeri, kukaranga nyama, si ndio? Mambo kama hayo nilifundishwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sitasimama siseme, leo nataka unifundishe kupika pizza. Hapana. Hiyo sio kazi yake, ni mwongozo katika maisha. Ili hatimaye nifike bandarini, mahali pa kutua salama. Kwa hiyo tutatoka huko Amsterdam tunakuja Nairobi. Alafu itafika mahali muambie sasa tumeingia Kenya. Sasa mnaanza kuhesabu dakika. Sasa hali ya anga ya Nairobi iko hivi hivi. Alafu mara mnaambiwa sasa mkae chini, mfunge mishipi, tunatua. Alafu mnatua. Na mkitua utasikia kama ni ndege watu wanapiga makofi, kwa sababu wamekuwa masaa 8 huko juu, masaa 7, masaa 10. Mkitua mnasema tumetua lini? Salama. Si tunangoja tufike tutue salama mbinguni. Basi tumruhusu Roho Mtakatifu kila mahali atatuongoza. Gibson alipokuwa shule aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo aliongoza mama yake, baba yake, Katika mawazo na katika mipango, si ndio? Hata Wadana hakuachwa, alikuwa na mambo yake, safari yake, kwa sababu sote tuna safari tofauti na mambo tofauti, si ndio? Lakini katika yote tunaongozwa ili hatimaye tuambiwe sasa dakika ingine 5 tunatua Jomo Kenyatta. Sasa hiyo mkiangalia hata chini mnaona, unaona huko ni town, huko ni nini. Alafu baadaye mnaona hii ni industry ile nimefika. Na unafika unatua uwanja wa Jomo Kenyatta unasema ha, imekuwa safari. Na sisi tunangojea hivyo siku moja baada ya safari hii tukimruhusu Roho Mtakatifu atatuongoza mpaka baadaye tutasikia tu hiyo tuambiwe sasa tunaelekea kutua. Kama vile ule Lazaro alikufa, lakini katika kufa kwake ikakuwa ni nini? Ni kupokelewa katika kifua cha Ibrahimu. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, atubariki sote. Amen.